Leo tulikuwa tunazindua kampeni za kutafuta kushika dola, kutafuta kuongoza nchi hii. Kama ambavyo mnafahamu, mimi diwani wa kata ya Mkundi nimepita bila kupingwa. Kwa hiyo kazi nilionayo kubwa ni kumwombea kura Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ili aongoze, ili ashinde na kuongoza nchi hii. Kazi kubwa nilionayo ni kumwombea kura Mheshimiwa mbunge Abdulaziz Abood Mohamed ili ashinde na aongoze manispaa yetu ya Morogoro. Naam.
Asante Chomoka, unawaahidi nini wakazi wako wa Mkundi kwa hiki kipengele na hiki kipindi kigumu ambacho ni wana kero ya maji na kero zingine, unawaahidi nini?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji, swali zuri. Kama ambavyo nimesema kwenye kampeni zangu na nitaendelea kusema mara kwa mara, suluhisho la matatizo ya watu wa Mkundi ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Suluhisho la matatizo ya watu wa Mkundi ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Morogoro. Tukimpa ushindi wa kishindo ndugu yetu Abdulaziz Abood, matatizo yetu yamekwisha. Tukimpa ushindi wa kishindo Dr. John Pombe Joseph Magufuli, matatizo yetu yamekwisha. Niwahakikishie matatizo ya maji ya kata ya Mkundi yanakwenda kuwa historia, kwa sababu nyinyi mnafahamu vizuri tunalo tenki pale limejengwa kwa gharama kubwa, tenki lenye uwezo wa kukusanya zaidi ya lita milioni 2, zaidi ya lita milioni 2. Kazi ya tenki lile ni kusupply maji kwenye kata ya Mkundi na kata nyingine za majirani, na maji hayo yanatoka Turiani na bwawa la Mindu, yanaletwa hapa Mkundi na yatagawiwa hapa Mkundi na kwenye kata jirani. Kwa hiyo swala la maji tena msilizungumze hapa Mkundi, limekwisha. Mnafahamu vizuri zaidi ya bilioni 175 zimeingia, ziko kwenye akaunti pale manispaa. Hizi fedha kazi yake ni kusolve matatizo ya maji manispaa ya Morogoro. Zikianza kutumika hizi fedha, shida gani ya maji itasimama mbele yetu? Ndani ya bilioni 175 hakuna shida ya maji itasimama mbele yetu. Na mimi diwani wenu nahakikishia, kazi yangu ni moja tu, kupiga makelele pale manispaa, zile fedha ziletwe Mkundi ili zisolve matatizo yetu. Naam.